Ndugu zangu, biashara saa 24 ni must. Wapo wanaweza kutukosoa, lakini kuanza ni kugumu. Tunaamini tukianza mambo yatakuwa mazuri. Leo kuna mabasi yanawaleta wenzetu kutoka Kongo, kutoka Zambia, kutoka Malawi, wanafika hapa usiku. Sasa maduka yakiwa yamefungwa, ndio ule asubuhi na mchana foleni inakuwa kubwa, kwa sababu usiku mzima tulilala. Kwa hiyo tuamke tufanye biashara saa 24.
Hoja ya Mheshimiwa Diwani kuwa na soko kubwa la kisasa linaloendana na mahitaji ya sasa ni jambo la muhimu sana. Lakini Wanatandika lazima tuelewe uwezo wetu wa kuzaliana ni mkubwa kuliko uwezo wa ardhi yetu kuongezeka. Ardhi ni hiyo hiyo, hatua ile ile, haijaongezeka hata moja, ila sisi tumeongezeka. Kwa hiyo tunapoongelea suala la ardhi na kuweka soko na kuweka stendi, inahusu mabadiliko makubwa ya mipango miji na matumizi bora ya ardhi, ambaye sio jambo la kufumba na kufumbua, linahitaji michakato.
Tunaomba baba yetu, umekuja leo, angalau utuwekee pale paa, kwa sababu katika soko sisi nasi tuko wengi na tunachangia mapato vizuri sana mheshimiwa. Kwa hiyo baba yetu umekuja, tunaomba vifanyiwe kazi hivi vitu. Kama havijafanyiwa kazi, basi tutakuja kulia katika ofisi yako mkuu wa mkoa.
Asante.
Maeneo ya soko kule kuna mitaro, ile mitaro tumeambiwa na mwenyekiti wa machinga inawekwa nani madaraja, afu tunaweka meza zetu, biashara ziendelee, tutoke barabarani kwenye lami, kwa sababu kwenye lami haparuhusiwi kufanya biashara. Kaja mwenyekiti wa soko hili katuambia haparuhusiwi kuwekwa meza yoyote. Ukija kuangalia kuna biashara kibao zinafanyika pale, ila sisi tu ndo tusifanye biashara. Ndio tulikuwa tunataka tuambie.